Kuna watu hawaongei kabisa. And they think they are polite, they think they are good. Mimi I don't talk. Sina muda wa kuongeaongea na watu, niko fresh. No, you need to talk, you need to share. Pata muda wa kuzungumza na watu, utaondoa ule mzigo. Lazima uongee. Kwenye psychology tunasema mwanamke aongee maneno yasiyopungua 6,000 kwa siku. 6,000 ndio aweze kuwa normal psychologically, kiakili na kadhalika. 6,000. Kwa hiyo wale ambao hawaongei wanaendelea, yale maneno usipoyaongea yanakuwa sumu. Mwanamke kwa siku ili aweze kuwa mwanamke normal psychologically anatakiwa aongee maneno yasiyopungua 24,000. 24,000 words ndio aweze kuwa normal. Na bahati mbaya sana wanaume, mwanamke sio kwamba anayaongea yale maneno kama mwenda wazimu. Lazima apate mtu wa kumsikiliza ndio ayatoe. Na sehemu kubwa wanandoa, anayetegemewa kusikiliza ni mume ambaye hana huo muda. Wanaume wengi hawatakagi mambo ya kusikiliza maneno ya wanawake. Kwa sababu katika hayo maneno 24,000, asilimia kubwa ya hayo maneno 24,000 ni pumba. Ni pointless, yani hayana umuhimu kabisa wowote. Lakini kwa mwanamke lazima yatoke, lazima ayaongee, lazima ayatoe, apate mtu wa kumsikiliza aweze kuona. Kwa hiyo wamama wengi sana wana maasila, wana chuki, wanabamiza watoto, wanafanya nini kwa sababu hawapati watu wa kuwasikiliza. Hayo maneno yanakuwa ni sumu. Pata muda wa utani, kucheka mara kwa mara. Tunasema kuna msemo tunasema kwamba ni msemo wa kisaikolojia, kucheka kunaongeza afya, kucheka kunaongeza siku. Ndio maana ukienda Marekani au nchi zilizoendelea wana maeneo kabisa serikali imetenga ya watu kwenda kuchekeshwa. Mnaenda mnakaa pale, unatoka kazini unaenda unalipia pale unakaa, alafu wanakuchekesha, yani unacheka mpaka unashika kiuno, umeongeza siku. Lakini sisi hapa hatutaki kucheka, tunafikiri kucheka ni ujinga. Unacheka cheka nini kama mtoto? Unacheka cheka nini kama mwanamke? Kumbe kucheka ni afya. Kila mtu anatakiwa acheke. Pata muda wa utani na kucheka, lakini pia tunasema kwenye psychology, pata muda wa kulia pale inapobidi, jiachie kulia. Inapobidi achia machozi yatoke, usizuie sana kulia. Katika mila za Kiafrika tunaamini kwamba kulia ni udhaifu, kulia ni utoto. Unalia nini kama mtoto au mwanamke? Unalia nini kama mwanamke? Lakini katika sayansi kilio ni tiba. Kuna kozi moja anafundisha kule kwenye psychology inaitwa grief counseling. Napofanyia wale wafiwa, mtu kafiwa ana ule mzigo. Mtu akifiwa, jamii yetu inamzunguka inamwambia usilie. Mama usilie, usilie. Amefiwa na mumewe, anajaribu kulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Unakufuru Bwana, unakufuru Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mungu. Usilie, nyamaza, nyamaza. Wamama wamemzunguka huku na huku na huku, wanamzuia asilie. Baada ya siku tatu zile wanasema yule mama ni very strong. Hajalia kwenye msiba, nakwambia kafiwa na mume wake, lakini hajatoa chozi hata tone. Huyo ndio wika wa mwisho, not strong. Kwa sababu msiba wake utaanza immediately ninyi mtakapoondoka. Kwa hiyo badala ya kulia kwa siku moja mbili, kwa sababu grief unatakiwa mtu alie aomboleze kati ya wiki 2 hadi 3. Wiki 2 hadi 3 hadi miezi 2 kama itazidi sana. Ukiona msiba umeenda mpaka miezi 2, mtu ameshindwa kuacha kulia, bado anaendelea kuomboleza. Mume alishakufa miaka 10, miaka mingapi, bado mtu anaendelea na mazunguko, akilala anamuota marehemu, anamtokea sio na nini. Ile kumtokea sio mizimu mara nyingi. Ni hapa hii. Hakupata nafasi ya kulia, akumwachia. Kwa hiyo kulia kuna dawa, ni dawa. Katika psychology tunasema machozi yanasaidia kuondoa sumu mwilini. Haya machozi yanapotoka yanatoka na sumu. Kwa hiyo unapolia kuna tension ambazo ziko kwenye macho, kwenye machozi zinatoka kwa kupitia machozi. Machozi yanasaidia kusafisha macho, ndio maji ya kuoshea macho na kufanya macho yaweze kuwa maangavu. Kwa hiyo kuna faida katika kulia. Machozi yanasaidia kuondoa bakteria. Machozi yanasaidia kupunguza mshindo au tension mwilini. Machozi yanasaidia kumfanya mtu mwili wake ajisikie vizuri, good feelings in your body. Machozi. Kwa hiyo lia. Anytime you get a chance. Kama kanisani kwenu wanaruhusu kulia, that's a good place. Practice it.
Kwa sababu kuna wengine huwezi kulia, kwa sababu huwezi kulia tu barabarani vivi. Lakini kama kuna makanisa au sijui msikitini, kuna unasali unamwona Mwenyezi Mungu yuko mbele yako, unaanza kulia, unamlilia, yani use that opportunity. Utakuwa umesave, umepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kule kwenye thawabu za Mungu unaongezewa, na huku katika mwili wako afya inaongezeka. Na jambo la pili, how do you handle stress? Fanya kazi au mambo unayofurahia kufanya. Do something that you enjoy. Najua kuna changamoto hapo kufanya kazi unayoipenda. Wengi tunafanya kazi tusizozipenda. Umesomea kitu kingine, ulichosomea ajira yake hamna. Umepata kazi kwingine ambacho hujasomea na wala ukipendi, lakini ndo una nani? Ndo umepata kule. Kwa hiyo tunasema kama kuna uwezekano fanya kazi. Kukiwa na kazi mbili, moja hii hapa na hii hapa na hii unaipenda kuliko hii, go for that, the one that you love. Fanya kazi unayoipenda na kuifurahia. Fanya hobbies zako badala ya kazi, baada ya kazi. Unapofanya kazi unayoifurahia, lakini pia ukifanya kazi unayoipenda uwe na hobbies. Fanya hobbies zako, muziki, kucheza muziki, kutazama mpira, kuangalia muziki na nini na kadhalika. Na jambo la tatu la kudeal na stress, write your stress. Write down your stress. Hii hasa ni wale wenye stress ambazo tunaita chronic. Wenye stress, kuna watu wana stress mpaka anatetemeka hivi, akishikwa na stress anakasirika mpaka anatetemeka. Wale huwa tunaziondoa kwa kuandika. Nampa daftari na karatasi, namwambia haya, naomba niandikie kila anayekusumbua na kukuumiza moyo. Write it down. Kwa hiyo anapoandika ile anatoa ule uchungu. Anaweza kaandika hata book, tuna wengine tunawapa kabisa counter. Every time kuna watu wanakuumiza, write down. Take 5, 10 minutes, 15 minutes. Write. Baada ya 15 minutes kuna kitu kutakuwa kimepunguzwa na utaweza kurudi kawaida. Na jambo la nne, jichanganye. Jichanganye kwa watu katika mambo ya kijamii, social engagement. Hiyo ni moja ya one of the important tools ya kudeal na stress. Involvement, social engagement. Sherehe, nenda kwenye sherehe. Kuna wengine, mimi mama sherehe ya nini? Sherehe zinasaidia kuweka stress kuwa level. Nenda kwenye sherehe, nenda kwenye misiba. Kwenye misiba utakutana na watu wanalia, watakufanya na wewe ulie. Stress zitaisha. Kwenye misiba utakutana na watu, utaongea nao, atashare jambo fulani na wewe utashare kitu fulani kiwahi kutokea kwenye maisha, tayari utakuwa umepata nafasi ya kutoa kitu. Matamasha ya muziki na nini na kadhalika. So go and make yourself engaged to other the social commitments. Lakini pia namba 5, set aside relaxation time. Upate muda wa kurelax. Hata kama ni wakati wa kazi, unapata 1 hour, ndio maana imewekwa muda wa chakula ule, toka. Hata kama una hela ya kula, sema kwa sababu mimi sina hela ya kula leo, ngoja niende na kazi. Inuka, tembea, fanya 1 2 3. Badilisha mkao na kadhalika. And then utarudi katika normal condition. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kurelax. Alafu jambo la sita, eat healthy diet. Kula kwa afya. Leo hii watu wanakula ili mradi tu wamekula kujaza matumbo. Sasa moja ya kitu kinacholeta stress kwenda chini ni diet. Zingatia diet, vyakula vinavyotakiwa, protini, sijui mafati, sijui nini, zote uweze kubalance. At least unajua nimekula wiki nzima wanga, sijala protini. Nimekula sukari, ngoja nidhibiti sukari, ngoja nidhibiti nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakupa stress mara nyingi. Na jambo la saba, get enough sleep. Upate muda wa kulala. Na especially kuna kitu kwenye psychology wanaita sleep window hour. Katika masaa yote ya kulala kuna saa moja tu, kuna masaa fulani ambayo ndio productive katika mwili wa mwanadamu, sio kila saa. Na katika psychology wanapendekeza kati ya saa 3 na saa 8 huo umelala. Between 9 and 2, 9 p.m. and 2 a.m. Hapa katikati. Hata kama utakuwa busy, hata ukipata 1 hour ndani ya masaa hayo, hata kama ni 1 hour, it's very productive for your health. Hapo ndiko changes ambazo hilo ndo 1 hour ambayo unafanyaga changes. Unasikia mtu nywele zimeota, unasikia meno yameota, unasikia mtu amekua, unasikia mtu amefanya nini. It is in that window, that 1 hour.
Sasa kuna mwingine anakuwa anafanya kazi, anapiga kazi mpaka saa 8, saa 9, saa 10. Ndo anaenda analala, anasema nitalala mpaka saa 6. You have lost that window. Kwa sababu it has to be 9 to 2 a.m., not kuanzia 3. Kwa hiyo ikiwezekana fanya mchakato upate masaa haya. Hiyo ndo cream ya sleeping hours, 9 to 2. Huo umepata muda wa kulala pale na itakusaidia sana. Na pia make your bed, katika swala zima la sleep, make your bedroom neat and attractive. Moja ya eneo linalosababisha stress kuwa nyingi na zisiondoke, it is your bedroom. How is your bedroom? Many people, they don't care about their bedroom. Ukienda sebleni kwenye sebule za watu utakuta very clean. Makochi yametandikwa, vitambaa viko fresh, kumedekiwa safi, yani kuko fresh. Why? Kwa sababu wageni watakuja. Wageni wakija anytime, hata mama sijui watoto wageni wakija sasa mavitambaa yako ovyo ovyo, hebu rekebisha. Lakini go to their bedroom. Makreti ya soda yako bedroom. Mikeka iko bedroom. Chungu, kinu, mtwangio umefichwa kule chini ya uvungu. Yani bedroom is a store. Kitanda hakitandikwi, mashuka hayafuliwi, chumba hakina mwanga. You will not be able to go out of your stress. Utashangaa vitu vingine vyote umejitahidi, lakini your bedroom haiko sawa. Chumba chako ndio kinapaswa kuwa mahali pazuri kuliko chumba chochote katika nyumba nzima. Kuliko bedroom, kuliko sitting room, kuliko wapi. Your bedroom. Mattress unayolalia. Lalia mattress ambayo ni nzuri, itakupa comfortability. Watu wanalalia magodoro, godoro limeshaisha, limekuwa mpaka kama chapati. Anajisifia kwamba hili godoro usilione hivi, alilalia babu. Alilalia babu mpaka mjukuu analalia. Hiyo sio sifa. Unajimaliza kwa sababu wataalamu wanasema nusu ya maisha yako unayatumia bedroom. Hapa tumekuja tutakaa masaa mawili tutaondoka, asubuhi sijui ulikuwa wapi. Kila mahali utakaa, hakuna mahali unaweza ukakaa masaa mengi kama chumbani. Hamna. Ukiingia chumbani ni masaa 8, masaa 7. Masaa 7 ndio recommended ya kulala. Kwa hiyo kama unalala chini ya masaa 7 huwezi kukwepa stress. Lazima upate masaa 7 kila katika masaa 24, 7 ni ya usingizi. Mengine haya ndio ufanye mambo mengine. Kama unajivunia unalala sijui masaa 4, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea anasema mimi na kiongozi, mimi nafanya kazi masaa, nalala masaa 4 tu kila siku kwa ajili ya kulitumikia taifa hili. Nikamwambia huyu mheshimiwa inabidi amuondoe. Hatutaki kuwa na kiongozi ambaye analala masaa 4, ataharibu shirika. Kiongozi anatakiwa alale masaa 7 at least. Kwa hiyo pata muda wa kulala na chumba chako kiwe safi, utajikuta umeondokana na stress. Na jambo la mwisho katika siku ya leo, fanya mazoezi. Hapo sasa ndio jipu. Fanya mazoezi mara kwa mara, angalau dakika 30 kila siku. Mazoezi ni tiba. Ni tiba ya kisukari. Hata kama una kisukari, piga mazoezi. Nakwambia level ya kisukari itaenda chini. Kama una matatizo ya moyo, fanya mazoezi, moyo utakaa sawa. Kwa sababu mazoezi yana kazi kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kuondoa stress, na sio stress tu, na matatizo mengine. Mazoezi yanasaidia kuimprove the function of your brain. Brain yako ukitaka iwe faster, iwe sharp, do exercise. Fanya mazoezi. Utakuwa na brains nzuri. Kwa sababu tunasema kwa nini unafikiri mashuleni watoto wanakimbiaga mchaka mchaka kabla ya kuingia darasani? Wakikimbia mchaka mchaka, akiingia darasani ana uwezo mkubwa wa kufanya hesabu, ana uwezo mkubwa wa concentrate na kufanya mambo hayo, kwa sababu mazoezi yanasababisha kuongeza growth ya brain chemicals, the new growth, new chemicals, brain chemicals, ambazo hizi chemicals zinazozalishwa kwa njia ya mazoezi, inakuzwa kwa njia ya mazoezi, zina uwezo wa kwenda kuboost kwenye eneo la memory na learning. Ndio maana watoto wanakimbia kila siku asubuhi, kwa sababu mazoezi yana boost zile brain chemicals kuweza kuboresha Kipande cha memory na learning. Kwa hiyo do a good exercise, utaona mambo mengi. Mazoezi yanasaidia kuimprove your mood. Kama una mood mara unakasirika, mara una nini, do exercise. Utaona mambo mengi sana yanabadilika. Mazoezi yanasaidia kuimprove your lungs, mapafu, na kuyafanya yaweze kuwa sawa. Mazoezi yanasaidia kudhibiti na kuweza kufanya moyo wako uweze kufunction vizuri. Unaweza kutembea muda mrefu, unaweza ukakimbia muda mrefu, unaweza ukapanda juu na kushuka, uko normal kwa sababu ya mazoezi. Mazoezi yana boost your energy. Mazoezi yana improve au yana promote a better sleep. Usingizi mzuri. Ukifanya mazoezi ukienda kulala, unalala usingizi ambao ni very comfortable. Kwa hiyo unaruhusu ile window hour mwili uweze kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu ile inatakiwa mwili ukiwa umetulia. Sio unalala mara umeshtuka, unalala mara umeshtuka, unauzuia mwili kufanya kazi yake vizuri. Na mwisho kabisa, mazoezi yana improve sex life. Katika utafiti unasema hasa kwa wanaume, mwanaume anayefanya mazoezi inasaidia kuongeza kiwango cha stamina za kuachia zile mbegu. Mwanaume ambaye hafanyi mazoezi atakuwa na shida kwenye kuachia zile mbegu. Sekunde tu, rrr, dakika tu, rrr. Mkeo wakati ndo anajiandaa sasa ndo tuanze, wewe ndo unatoka. Kibarua kimeisha. Mazoezi yanasaidia kuimprove your sex life.